Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya cryptocurrency. Kama kawaida, hapa mbele yenu leo ninataka kwenda kufundisha somo la jinsi ya kuweza kubadilisha. Kwanza somo lenyewe linasema ni jinsi ya kutoa USDT kutoka kwenye Binance kuzipeleka kwenye CoinEx Exchange kwa ajili ya kuweza kuzibadilisha huku ziweze kuwa Solana na kuweza kuzitoa kutoka kwenye CoinEx niweze kuzipeleka kwenye Phantom Wallet yangu kwa ajili ya kuweza kutrade shitcoin za Solana. Sasa mchakato wake jinsi ya kuwithdraw ni rahisi tu. Hakikisha tayari umeshanunua USDT zako kwenye Binance Exchange, unazo USDT zako kwenye Binance ndani ya Spot Wallet. Kwa ukishakuwa na USDT zako kwenye Binance ndani ya Spot Wallet, uta withdraw kwenye network ya Binance Smart Chain, kwa sababu sasa hivi kwenye hii network ya Binance Smart Chain unapotoa USDT kwenye network ya Binance Smart Chain kupeleka kwenye sehemu yoyote hawakati fee yoyote, ni zero fee. Umeona eh? Hakuna fee wanayokata. Umeona eh? Network fee unaona hapa wamekuonyesha ni zero, hawakati USDT yoyote. Kama mimi hapa nimetoa USDT 19.85 na tayari nimeshazituma, nimezipeleka kwenye CoinEx. Kwa hiyo hii CoinEx sasa zimeshatulia kama unavyoziona ni hizi hapa. Hapa zipo ndani ya exchange hii ya CoinEx. Hii ni exchange ya CoinEx. Kwa hiyo nikishia toka hapa nakuja napiga hapa kwenye asset ambayo ndo wallet, nikipiga hapa naziona. Sasa lengo langu la kuzileta huku, kwa nini nimezileta, nimezitoa kwenye Binance nimezileta kwenye CoinEx? Kwa sababu CoinEx, umeona, kwa sababu CoinEx ina makato madogo sana kwenye kutoa Solana kupeleka sehemu nyingine. Unapotoa Solana kwenye CoinEx kunakuwa na makato madogo, hayafiki hata $1, yani ni senti. Ndio maana napendelea kutoa nazitoa USDT kutoka Binance nazileta huku kwenye CoinEx ili niweze kuzibadilisha kwenda kwenye Solana. Sasa hapa nazibadilisha hizi USDT nilizonazo ndani ya CoinEx, na kwenye hii CoinEx sio lazima ufanye verification. Hii unapokuwa umejisajili huku unatakiwa usign up, uta sign up kisha uta deposit, utaanza kutrade sawa. Hawahitaji verification, na pia unaweza ukafanya verification kama unacho kitambulisho cha NIDA na nini, unaweza ukafanya verification ukaverify account yako, lakini kama mimi sijafanya verification huku kwa sababu kitambulisho changu cha NIDA tayari kimesha expire time na sina kitambulisho kingine mbadala. Kwa hiyo wao wanataka kitambulisho cha NIDA. Sasa nikaona bora nitumie hivi hivi, na pia huku unaruhusiwa kutumia bila kufanya verification yoyote. Kwa hiyo ukitaka kujisajili kwenye hii exchange, link itakuwa chini ya video description hapo. Sasa nimeshasajili tayari na nakuja sasa nazibadilisha hizi USDT zangu kuzipeleka kwenye Solana. Napiga hapo kwenye hii USDT, nikipiga utaona nitakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa swap. Kwa hiyo ninaziswap sasa hapa kuzipeleka kwenye Solana. Baada ya hapo napiga hiki kuzishift USDT zije juu, alafu hapa chini nitasearch nini Solana. Kwa napiga namna hii nakuja na search Solana itakuwepo hii hapo. Umeona? Kwa ukipiga hapo Solana itatokea namna hii. Ikishatokea hapo mimi napiga hapa juu. Nikipiga hapa juu hiki kiasi chote nataka nikiswap kiwe kwenye Solana. Kwa hiyo napiga hapo inatokea hivyo, ananiambia nitaenda kupata Solana hizi hapa. Kwa hiyo baada hapo napiga swap. Kwa hiyo nikipiga swap ananiambia nitapata Solana hizo kama kawaida. Kwa hiyo reference price kitu kama hicho. Kwa hiyo napiga confirm hapa ili kuweza kuziswap. Basi swap completed, tayari nimesha swap. Kwa hiyo nikija kwenye view kwenye asset nitaziona Solana zangu hizi hapa. Sasa hizi Solana nitakachofanya nazitoa humu kutoka kwenye hii CoinEx nazipeleka kwenye Phantom wallet yangu ambayo kwenye wallet ya robot yangu ambayo ninatumia. Kwa nitatoka hapa nitaenda kwenye Phantom wallet ambayo ndo nitaenda kuzituma huku. Kwa hiyo nakuja kwenye Phantom wallet ili kuweza kucopy receiving address ya wallet ambayo ninataka Kuzituma hizi Solana zangu ili niweze kuweza kutrade shitcoin, sawa. Kwa hiyo mimi hapa nitakachofanya nitatumia wallet hii hapa ya Mavex wallet ambayo ndo nitaenda kuitumia hii kwa ajili ya kutrade. Kwa nitakuja nitabofya receiving address na icopy na copy hapa. Kwa hiyo nikicopy hapa manake nimesha copy receiving address na kuja huku sasa, huku nakuja ku withdraw kwenye CoinEx na kuja ku withdraw nini hizi Solana zangu. Kwa hiyo nitapiga hapa hapa kwenye Solana ili kuweza ku withdraw. Kwa nikishapiga namna hiyo nakuja hapa chini nabofya withdraw, sawa? Nabofya withdraw. Kwa hiyo nikibofya withdraw hapa na paste ile receiving address yangu hapa. Hapa nitajaza kiasi na utaona fee watakayokata. Umeona fee yao hiyo? Fee ni 0.00021, ndogo mno, hata $1 ifiki. Kwa hiyo nikipiga hapo na paste ile receiving address hapo na nachagua all, kiasi chote cha Solana hicho, umeona. Kwa hiyo manake umeona itakayokuja itakuja kwangu hii hapa, karibia hela yote inakuja hapo, umeona eh? Kuangalia fee yao, ndio maana napenda kwa sababu fee ni ndogo mno, umeona kwenye kutoa nini Solana kupeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo nikitoka hapo napiga nini withdraw sasa, withdraw now. Kwa hiyo nikipiga withdraw now watatuma kodi kwenye OTP kodi ambayo hii ni kwenye Google Authenticator. Kwa hiyo lazima uwe na Google Authenticator uweze kuja ukakopi zile kodi uje upaste hapa. Kwa hiyo natoka hapo naenda kwenye Google Authenticator kwa ajili ya kukopi zile kodi. Google Authenticator hii hapa, nikifungua wewe utaona rangi nyeusi huko. Nakuja kwenye CoinEx na bofya namna hii ili kukopi kodi. Nisha copy, natoka hapa nakuja sasa nazipaste huku. Tayari hapo nimesha paste. Kwa hiyo ikishakuwa hapa sasa, wananiambia niende kwenye email yangu kuweza kuapprove. Kwa hiyo watakuwa wamenitumia email, sawa. Kwa hiyo kama wewe ukiwa umejisajili kwenye alafu hauja verify, kwa hiyo ku approve transaction utakuwa unatumia email yako. Kwa hiyo nakuja kwenye email zangu, nadhani unaona hii hapa email tayari washanitumia hii ya juu kabisa, naipiga namna hiyo ili iweze kufunguka. Kwa ikifunguka nakuja hapa na reconfirm hapa sasa, ndo nabofya hii ili kuweza kuconfirm hiyo transaction. Kwa nikibofya hivyo itafunguka sehemu ya pili kwa ajili ya kuweza kuapprove nini withdraw yangu. Umeona wananipa hiyo nini, sawa, nasema na approve. Kwa nikiapprove namna hiyo basi confirm successfully. Kwa hapo tayari nimesha approve, narudi zangu huku ili kuweza kurefresh, basi utaona withdraw auditing. Kwa hiyo ikishakuwa approved hapa wanatuma sasa. Wakishatuma, ikishatuma ikikamilika, nitaweza kuipokea kwenye Phantom wallet yangu. Sasa ngoja tusubirie kwanza wa approve. Umeona ili ikikamilika withdraw approved, sawa, imekuwa approved. Kwa ikikamilika kabisa utaona hapo wanaandika sent. Kwa hiyo hapo wana approve kwenye blockchain ya Solana ili iweze kuingia huku kwenye Phantom wallet yangu ambayo hii hapa. Kwa hiyo tukipiga hapa, tukija tukirefresh bado hatutoiona ikitokea, umeona, mpaka kule iwe sent. Kwa hiyo natoka hapa na kuja huku kuangalia kama imekuwa sent tayari. Umeona inachukua kidogo kama dakika 2, dakika 3, sijui 5 zile mpaka iweze kunifikia. Kwa na pause kidogo ili nisubirie iweze kuwa sent afu niwaonyeshe. Baada ya kusubiria kidogo tunaona hapo tayari unaona imeandikwa withdraw sent, na hapo umeona status wameandika nini sent kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo hapo tayari manake zimeshaingia kwenye Phantom wallet yangu. Nikija huku nikirefresh utaiona hiyo hapo Solana imetokea kama kawaida hapo. Angalia hiyo ingia imeingia 19.81. Kwa hiyo unaona ni makato madogo mno, karibia Solana zangu zote zimekuja. Lakini ningetoa moja kwa moja kwenye Binance kuleta huku wangekata $1 sijui pointi ngapi, tano ngapi, tano tisa sijui umeona. Lakini nimetoa kwenye CoinEx kuleta kwenye Phantom, umeona makato ni senti, yani ni kijisenti 0.000021.
Kwa hiyo hata senti moja ifiki, umeona? Kwa hiyo hapa tayari nishatuma Solana zangu. Kwa hiyo hapo sasa ni kazi yangu mimi sasa kufanyaje kuweza kutrade shitcoin. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, like na kushare. Somo letu la leo ilikuwa jinsi ya kununua Solana au jinsi ya kutuma Solana kutoka kwenye ya kununua USDT kuzipeleka kwenye CoinEx na kutoa kwenye CoinEx USDT kuzipeleka kwenye Solana, alafu kutoa Solana kutoka kwenye CoinEx kuleta kwenye Phantom Wallet kwa ajili ya kuweza kutrade shitcoin za Solana. Asante sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema.